Ambao sasa wamejipatia mradi kupitia Injili, wakisema kwamba Injili ya kuwahubiri watu watubu dhambi waende mbinguni, anasema hiyo imepitwa na wakati. Saa hizi ni ya kuwabariki watu, ni ya kuwaambia shika kiti hapo, unaendesha kama gari, unalia kama mtoto zizi, basi unapata gari. Na kuombea sasa upate nyumba, upate nyumba. Sasa huo ndio utapeli uliopo. Alafu anamtoza hela kila mshirika. Hiyo kipindi cha kudanganya na kudanganyika. Kundi hilo sasa linakwenda kukoma, lakini hapa limejinufaisha sana, limejinufaisha sana. Mimi injili yangu ni ya Yohana Mbatizaji. Sema amina. Hii ndiyo nitakayonyakuliwa nayo, nitaihubiri mpaka nitakapokufa. Lakini injili ya aina hiyo kwa leo ni ya gharama mno, kwa sababu huwezi kuwa na watu wengi, kwa sababu wingi wa watu ni wale waendao jehanamu. Ukitaka kuwa na watu wengi, basi ni wale unaowapeleka jehanamu, lakini wale wanaokwenda mbinguni ni lazima wote. Lakini kipindi kimefika, hata majority ya namna hiyo hiyo watu lazima waende kwa Bwana. Sitakuwa na watu wachache kwa Bwana injili kali kama Yohana, maana Yohana Mbatizaji ungemleta kwenye mkutano wako, umemwalika akuhubirie kwenye injili ya sasa, hupati kama mtu hata kamoja. Anaanza, enyi wana wa nyoka, ni nani amewaonya kuikimbia hasira ya Bwana? Nani amewaonya? Watu watabaki hapo, wataenda kwa Bwana. Amina wetu ambao anasema ni kumbariki na kumbariki na kumbariki. Hii ndiyo injili ya Yohana ya waenda mbinguni, ya kupona, ya kunyanyua viwete, sio ya miujiza, ni ya miujiza. Pigie makofi Yesu. Ukiambiwa umepona, unapona kikweli kweli, sio maigizo. Sema amina. Uzima unapokea uzima wa kikweli kweli. Shetani atakosa kundi, sio muda. Kama kujipanga kisawasawa. Aya, kuzimu itabaki peke, atabaki peke yake, kwa sababu shetani hakuumba watu. Watu ni mali aliye juu. Sema amina. Kama tumewadaka wakina Amos na wametoka, na sio peke yake, majambazi wanakuja kwa Bwana. Mmoja alikuwa anauliza nani alikuwa okay, mchungaji Mwali yeye kutoka Iringa, akawa anauliza yule kijana yule jambazi alikuwa mwisho kutumia silaha yule bado yupo? Nikasema ni mchungaji na amekuwa mwangalizi. Sema amina kubwa. Haleluya. Sikia wanangu, mpendao na Bwana, ogopa injili ya kukupaka mafuta kwa mgongo wa chupa inakupeleka jehanamu. Halafu sio jehanamu, maisha yako yenyewe hutakuwa nayo, utatoboa, lazima ufe. Yesu hakuja hapa kuwapaka mafuta watu. Alichoijia ilikuwa ni alifia dhambi aliyojaa adui madhubuti aliyefanya Yesu atoke kwenye kiti chake cha enzi ni baada ya Adamu kutenda dhambi. Dhambi ikawa donda ndugu, kansa iliyojieneza kiasi kwamba hakuweza kulipa. Deni la dhambi ilikuwa kubwa kubwa, shetani anatamba, maana dhambi kubwa aliyoitenda Adamu ni kumtukana Mungu wake, kwamba Mungu ni mongo. Mungu hajawahi kuwa mongo hata siku moja. Sema.
Nayo kwa kuwa wewe fata binamu yako kuzimu Ibilisi, mkakae naye huko. Amina. Haleluya, haleluya. Watu wanasema Mungu ni mwenye huruma, ni Mungu. Kwani Mungu anajali? Sikia, sikia wewe, Mungu alikuwa na waumini wawili, Adamu na Hawa. Walipotenda dhambi kanisani pale, wakatoroka wenyewe, maana walijiona uchi. Anakuja kwenye ibada ili ashirikiane nao. Mchungaji Yehova mwenyewe anakuta washirika hawapo, wameshadanganywa na shetani, wala hakujali Baba wa mbinguni. Akamuita Adamu, uko wapi? Akasema tumetoroka, tumeona hatustahili. Maana mtenda dhambi hawezi kuonana uso kwa uso na Mungu Baba, ni lazima dhambi iteketee. Sema amina. Haleluya. Aliwafukuza walikuwa waumini wangapi? Kama mwingine sasa tabakia na nani? Anayewafukuza. Ndio maana ukuta nainukiwa Yohana mwana wa Zakaria, the mighty preacher, strong man. Huyo jamaa nikwambie, ilikuwa jitu la ajabu, anabatiza watu, yaani watu wa manispaa nzima, manispaa nzima amejizatiti Yordani wote, sio na mwagia maji, ni kuzama na kuinuka, kuzama na kuinuka, wote. Sema amina. Chakula chake kilikuwa nzige na kinywaji chake asali. That's why he was so very strong. Ndio maana jitu lilikuwa powerful, lina nguvu. Zinajua protini zilizo kwenye nzige. Watu haujaelewa nzige. Nzige wanatakiwa kama wanafugika wafugike, na nyuki asali zina nguvu nyingi. Sema amina. Akawaambia, nani amewaonya nyie wana wa nyoka kuikimbia hasira ya Mungu? Nataka niwaambie Tanzania, hasira ya Mungu iko pale pale, wala msijifariji wanangu, mkadhania Mungu amenyamalia, ametoa nafasi ya kila mmoja kujihoji mwenyewe, kwa sababu ujumbe ni tengeneza njia yako mwenyewe. Sema amina. Unajiprepare yourself